Ni katika kituo cha polisi Mbalizi ambapo kamanda wa jeshi la polisi mkoani Mbeya Benjamin Kuzaga anajitokeza mbele ya wanahabari kuelezea matukio ya uhalifu, lakini tukio kubwa ni tukio la wizi wa ng'ombe katika wilaya ya Rungwe ambapo mtuhumiwa alikamatwa mara baada ya kushtukiwa na wasamaria wema.
Katika mahojiano, timu ya makachero imebaini kwamba huyu mtuhumiwa ndiye mwizi ambaye anahusika na wizi wa mifugo katika maeneo yetu, lakini ana matukio mengine ya wizi wa mifugo. Kwa hiyo bado tunaendelea kumhoji tuweze kupata mnyororo mzima wa watuhumiwa ambao wanahusika katika swala zima la wizi wa mifugo kwenye maeneo yetu, na hatimaye kuwauzia watu wanaouza ng'ombe, wanaouza nyama kwenye bucha, ng'ombe ambao wameibwa na watu wanakula nyama ambayo sasa wanakuta imetokana na uhalifu. Na ng'ombe hawa walioibiwa pia niombe wananchi ambao wanahisi kuibiwa mifugo yao hivi karibuni wafike. Inawezekana huyu mtu amekwisha mtambua kwenye maeneo yao, anafika kununua alafu baadaye anarudi kuja kuiba. Wafike kuja kutambua mifugo kwanza iliyopo, maana yote si ya mtu yule ambaye ameibiwa, yule mhanga. Mingine sio ya yule mhanga. Kwa hiyo wafike waweze kutambua mifugo iliyoko katika kituo cha polisi ambayo imehifadhiwa.
Katika hatua nyingine, Benjamin Kuzaga amezungumzia swala la bidhaa za magendo ikiwemo vitenge pamoja na vipodozi vilivyopigwa marufuku.
Aidha, katika upekuzi watuhumiwa walikutwa na mali za magendo, vitenge, doti au jora 26 vilivyoingizwa nchini bila kulipiwa ushuru. Watuhumiwa walikuwa wakisafirisha vipodozi kwenye vyenye viambata vya sumu na vitenge hivyo kwa kutumia gari lenye namba za usajili namba T 165 BQT aina ya Cresta GX 100 kutoka nchini Zambia kupitia njia isiyo rasmi ya Ilembo Umalila.
Pamoja na mambo mengine, jeshi la polisi limesisitiza kwamba litaendelea na msako dhidi ya uhalifu na wahalifu hapa mkoani Mbeya. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.